Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya mchana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 23. Maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kuna baadhi ya maandiko ambayo Roho Bwana alitaka aseme nasi mchana wa leo kwa haya maombi mafupi, ambayo yamkini kuna mtu aliyekata tamaa kabisa. Muda huu unavyoongea, kuna jambo limemfurika, anashindwa hata kujua anatokaje mahali hapo. Usije ukasahau maandiko haya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako. Haupo tu, kuna Bwana anakulinda na Bwana anakuhifadhi. Lakini pia maandiko yanatutia moyo, na muda huu maandiko haya ni uponyaji kwako, ya kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, kwa maana Bwana yeye yupo pamoja nawe. Angalia, kuna jambo unalipitia. Naongea na mtu yule ambaye kuna jambo analipitia, halafu hofu imeingia, kukata tamaa kumeingia, anaona kama hana tumaini jingine jipya ndani ya maisha yake kupitia hilo jambo analolipitia. Nataka nikuambie, Bwana yupo pamoja nawe. Usidhani ya kwamba Mungu haoni unaolipitia. Usidhani ya kwamba uko peke yako. Mungu anaenda kuinua ushindi katikati ya jambo unalolipitia. Nataka mchana wa leo umpe Bwana nafasi ili yeye aweze kuandaa meza mbele yako machoni pa jambo linalokutesa. Aandae ushindi mbele yako machoni pa adui yako ambaye anakutesa. Jambo ambalo limekushikilia mchana wa leo, iwe ni madeni unadaiwa, iwe ni hali ya kukosa amani, iwe ni hali ya biashara kwenda vibaya, iwe ni hali ya vurugu, msongamano kwenye biashara, kwenye kazi, kuna jambo limeenda vibaya, umekorofishana na mtu ambaye unafanya naye kazi, kuna mambo hayaendi sawa, unaona kama kuna hali ya kutokupendwa, hali ya kukataliwa mahali fulani. Bwana anaenda kuandaa meza mchana wa leo, anaiandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Nataka niombe kwa ajili yako, na nguvu za Mungu zitatembea mchana huu, zitakukomboa katika mahali ambapo umeshikiliwa. Yamkini unaumwa, nataka ushike mahali unapoumwa, lakini yamkini una stress sana, shika kifuani kwako. Nataka niombe, yamkini kuna jambo nalipitia na utaona nguvu za Mungu zikitembea. Nataka mtu mmoja ashuhudie mara baada ya kusema amina, ni nini kimetokea, kwa sababu ninaona kabisa ya kwamba kuna mtu mmoja anafunguliwa mara nitakaposema amina, na mzigo atakuwa ameutua. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno la mchana ulilolikusudia kwa mtu mmoja kumtoa katika tanzi ya mateso. Asante kwa ajili ya mtu mmoja ambaye unamtoa katika hali ya kuonewa na nguvu za giza. Ninakushukuru Mungu aliye hai, manake mchana wa leo umekusudia kumponya anayeumwa. Roho Bwana, asante kwa ajili ya mchana wa leo, kwa sababu umeamuru baraka zimwendee mtu fulani ambaye anafanya biashara, haoni jambo jipya, yupo kazini, haoni kibali. Roho Bwana, asante kwa ajili ya nguvu uliyoiachilia kwa mtu ambaye ana msongo wa mawazo, ana stress. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninasitisha kila mpango wa nguvu za giza, roho za uharibifu, hila za uharibifu, nguvu za giza, malango ya kuzimu yanayohusika na mateso unayoyapitia wakati huu. Ninabatilisha mipango yote ya giza, roho za uharibifu, hila zote ambazo zimenyanyuka, vita iliyonyanyuka kwa ajili ya Ujisikie vibaya, uwe na msongo wa mawazo, uwe na hali mbaya, uwe na hali ya mateso, ninaibatilisha yote katika jina la Yesu. Ninayasambaratisha yote katika jina la Yesu. Pokea msaada kutoka juu, pokea neema kutoka juu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu zinazokutoa mahali hapo kwenye mateso hayo na kukupeleka kwenye amani yako, kwenye furaha yako. Mchana wa leo, kama kuna jambo lilianza vibaya, linapinduliwa na wema unatokea katikati ya ubaya. Na ndio maana maandiko yanasema yeye ataandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Jambo lililo baya lililosimama kama mtesi linageuzwa, na mahali hapo hapo litatokea jambo jipya, litatokea jambo jema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neema yako wakati huu wa mchana. Asante kwa ajili ya mbaraka wako ambao unaenda kuachilia wakati wa mchana. Baraka zilizozuiliwa katika jina la Yesu, baraka zilizozuiliwa ninaziamuru zikujilie sasa kwa jina la Yesu. Kilichozuia baraka zako mchana wa leo, zile baraka zinaenda kufunguliwa. Kama duka lako lilikuwa haliuzi, mara baada ya kusema amina, biashara yako inapokea uhai mpya, inapokea nguvu mpya, inapokea faida mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama mwili wako ulikuwa unaumwa, mahali palipokuwa panauma, kwa jina la Yesu Kristo, mara baada ya kusema amina, magonjwa yatakuachia, yatakuvuka kama vazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na utakuwa mzima, mzima wa afya njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yamkini una msongo wa mawazo mchana wa leo, mara nitakaposema amina, mawazo yatakuondoka, msongo wa mawazo utakuachia, utapata amani, utapata amani kutoka kwa mfalme wa amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa kibali chako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713 84 21 23, au unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0744 98 25 17, au unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30, au 0625 95 30 30. Hizo ndio namba zangu. Mungu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.